Maendeleo ndio mnafaa kuchagua, hapana kwa ukoo, hapana kwa makabila na tabaka zingine. Ni lazima tuwe pamoja, tukisimama kidete, tushikamane, tuweze kupata maendeleo. Ndio bwana Salinjuru anene, tushikamane, tujitahidi, tulete mabadiliko na tuone ya kuwa tumeenda hatua chache kuliko ile tuko leo. Na haja yangu kubwa ni hiyo. Si lazima nipewe kazi hojii barbaadachaaniti, sio ya kuwa natafuta rasilimali akkasillee ammoo dhugumaan humwezi pata. Hakuna malaika atatoka huko juu awekwe hapa kama mvua ndio akuletee maendeleo. Kama ni malaika ni yako tu hapa, utaunda yako akubadilishe na uwe katika hiyo mabadiliko. Binti yagasi angesa yere timu akanizidi kwa maarifa, kwa experience, kwa kazi, kwa nguvu, kwa bidii, kwa usaidizi wa jamii na ufahamu wa dunia na ulimwengu wote. Sijaona bado. Wewe ni jirat kota ni do wolin jarada allen santa darame yo san proposa tata nan secondata. Naona? Kwa hivyo lazima tudumishe amani, tudumishe uwiano, tudumishe utangamano. Na mfano wa utangamano mema ni ya watu wa Garbatula. Najulikana. Kikundi kingine baada ya wal garba warri dhibin hojja akkasuma wal qabatu wal gulyaa walii foone war Mooyyale kadir Mooyyale. Marsabeetiniti, Sololoniti, Jidduu tanaaniti, marti war dir Mooyyale. War dir Mooyyale kun Soomali moo, kun Arafti moo, kun Booraan moo, kun Saakuyye moo, kun Garbi moo, Gabri moo, Sidaa moo tokkollee hin beektati hojja dhufu. Akkuma keessan kaarma kan sanillee warra akkasii sifa sun qabdan. Lazima mudumishe hiyo sifa, lakini muitumie ili iweze kuwaendeleza zaidi. Hapana tu kukimbia kimbia pamoja, urafiki urafiki, hapana. Lazima msimamie. You have to harvest from that because that is a very, very high valued attribute. That of integration, that of cohesion, that of peace loving, that of togetherness, brotherliness and sisterhood. Hiyo ni lazima muendelee. In my future endeavors, I am promising to deliver. Nitahakikisha that there will be development in a way that you have never seen in this part before. Nitahakikisha ya kuwa maendeleo ile itakuwa nyingine. Na kama sitadumisha ama kama sitatekeleza miradi na maendeleo, basi sina maana, nitakuwa bure kama vile Mzee Kibaki alikuwa anaita watu. Na sidhani nitataka kuitwa bure na useless ndio nikuje nitukanwe baada ya miaka michache. Siwezi. Na mara ya kwanza nitakuomba kura, nitakwambia nitakusimamia, nitasimamia miradi na maendeleo na nitekeleze, lakini baada ya miaka 5 utatarajia kazi yangu ijieleze, na kama sitakuwa na kazi, fukuza mimi, usinisalamie. Naan dubbisin, hojja hojii tiyya barcuma naan kadhata.